Ulikuwa umenipigia simu eh? Na ndiposa nimekuja hapa nijue chanzo chako cha kunipigia simu. What was the reason?
So officer, nilikuwa pilika pilika zangu nikifanya loyalty test, nikapata na huyu anaitwa John X na huyu ni Ken na this is Nana.
Okay. Okay.
So tukipitia kwenye simu tuka find out Nana ako na boyfriend ilhali ako already na bwana kwa nyumba. And then kuna they are expecting a baby, but mimba ni ya huyu, huyu ndio the real dad.
Sasa huyu ndio mwenye hiyo maneno mimba eh?
Mimba but wanataka kuwekelea huyu.
Okay.
So huyu alimwambia anafaa shave private parts za huyu anini nywele wapeleke kwa mganga ndio mtoto amfanane, asijue ukweli.
Madam, yaani mnapewa namba na Samaritan kunipigia simu mkuje mniambie ujinga ya nywele. Do you know ni mambo mimi na deal na vitu zingine mambo bigi bigi, si vitu kama hizi. Vitu kubwa kubwa. Mambo ya nywele, we kijana, mambo ya nywele surely. We madam, unaweza pewa na namba na Samaritan mlete mambo ya nywele kwa media surely. Mnitoe kwa police station mnilete hapa, mniambie mniripoti mambo ya nywele.
Ofisa, haiko hivyo. Huyu alikuja akaconfess ya kwamba nywele zikipelekwa kwa mganga si ati zitafanana, huyu atafanana na nini na mtoto. Mama ya huyu anafaa kupass ndio mtoto amfana, but huyu hakuwahi ambia huyu kweli. Alitwist story akamwambia ati mtoto atamfanana, but ni kama hakuna kafara inafanyika. But huyu amekuja akatuambia lazima mama huyu apass ndio mtoto amfanane. So that's why nimekupigia juu nataka justice.
Sasa huyu anataka
Ajue mahali nywele ziko.
ngoja, huyu anataka justice ya nywele, anataka kurudishiwa nywele zake ama anataka nini?
Okay, afande iko hivi eh? Huyu mwanamke alichukua
Mwanamke nini?
Madam, utatupatia nafasi eh? Wakati wako unafika, sawa?
Sawa.
Sa huyu mwanamke akachukua nywele zangu za sehemu za siri. Niliona kwa messages waki Okay, ni kawaida tu ananyoanga, lakini wakati mi napata kwa Tunanyoana hivyo.
Alichukua namna gani? So mnanyoana.
Sa hii wakati mi napata message ati nywele zenye ulimnyoa tutapeleka kwa mganga Friday kesho. Sa mi nashangaa nywele zinapelekwa kwa mganga kwa nini? Sasa mi nikaitwa hapa, huyu mwanaume akakuja akaconfess, akasema alikuwa achukue nywele apeleke kwa mganga, walikuwa wapeleke kesho.
Kwa mganga.
So yeye akadanganya walikuwa wapeleke kesho, but yeye ashazipeleka. Then asema condition lazima mzazi wangu akufe. Sasa mi nataka hizo nywele zirudishwe tupelekwe kwa mganga juu sitaki mimi mamangu akufe. Sasa hiyo ndio shida yangu na anakataa kutupeleka kwa mganga.
We mzee, nywele ni za nini unapeleka kwa una nywele ni za nini?
Yes.
Kwanza mimi si understand eh? Kwa nini unachukua nywele za mwanaume mwenzako? Nywele ni za nini?
Okay. Afande, ilikuwa hivi, mimi nilikuwa best, tulikuwa marafiki na huyu msichana ambaye ni Nana. Friends, not a relationship, tulikuwa na relationship yote. So Nana kwa miezi kadhaa karibu 6 to 7 hivi tulikuwa friends. But Nana wakati alikuja kwangu akaniambia tumekuwa friends for long. But ukiangalia mimi kwangu hakuna furaha. Sina mtoto in short. Alikuwa jaribu kumaanisha hivyo. Nikamwambia unajaribu kumaanisha nini? Akaniambia nimetembea kwa waganga, nimekunywa madawa, nimeenda kwa wahubiri, lakini sipati mtoto. So solution nimeona ni wewe. So mimi nikamwambia how comes ukaona solution ni ukafikia hapo ukaona solution mimi nitakusaidia na nini? Akaniambia jaribu kujiongeza kwa sababu ukijaribu kusema solution ni utanisaidia na nini? Nikamwambia so unataka nijiongeze aje? Ndio akaniambia mimi nataka tulale tu na wewe mara moja.
Mara moja.
At least nione kama nitafaulu. Mimi nikamwambia kwa sasa iwezi kwa sababu sisi tushakuwa marafiki. Nipe muda niweze kufikiria.
Sasa nyinyi wawili mmekuwa kwa relationship eh?
No, tulikuwa marafiki.
Nyinyi ni marafiki.
Friends. Friends. But ilifikia hapo ndio akaleta hiyo issue ya mi kulala na yeye. So hapo ndio sasa tukaanzia sasa hiyo situation. Kaona kwangu ikawa ngumu. Lakini venye nilimwambia nitafikiria, hiyo hiyo usiku nikampigia utakuja kesho Nimeshafikiria, alafu tuweze kuona venye tunaenda wapi.
Sasa wewe ndio unapeleka nywele kwa mganga, eh?
Hey.
Huyu ndiye alinyoa.
Ya, huyu alinyoa
Huyu ndiye alinyoa.
baada ya kulala na yeye ndio naleta story.
Okay.
Baada ya kulala na yeye, yeye aliniambia so already tusha miss, niko na ball na niko happy.
Yeah.
Lakini sasa tutafanyaje huyu mwanaume ajue ball ni yake? So mimi nikamwambia nipe time niende nikafikirie. So mimi nikarudi kwa mtaalamu wangu ambaye ni mganga. Nikauliza mtaalamu wangu,
Hey, hey.
nimepea bibi ya mtu mimba. La, hii nimefanya mess, sikutaka, lakini tunaweza fanyaje tuweze juu dem alisema hivi na hivi. Mganga akataka tena kuelewa. Ndio nikaelezea mganga venye kulikuwa. Mganga akaniambia, akacheka, akafanya mazigaumbo yake, akaniambia, utanitafutia nywele ya sehemu ya siri yake. Nikamwambia mimi nitafikia aje? Akaniambia si bado.
Yaani uogopi hadi kusema hivyo.
We nani? Tupatiane nafasi, sawa? Si wewe umezungumza, wewe umeongea, umeongea.
Afande, mamangu uliwe juu ya hizo nywele.
Ngoja tunakupatia nafasi. Ngoja kwanza tufanye, tunataka kujua chanzo cha hichi kitu, sawa?
Sawa.
Sawa? Tulia hivyo hivyo.
So afande, mimi nikachukua juu sasa tulikuwa tushakuwa karibu na huyu, juu alikuwa anataka kujua suluhisho tutafanya aje. Mimi nikampigia simu nikamwambia njoo, nataka tuongelee ile story sasa. Nikamwambia itabidi tutafute nywele ya mzee wako ya sehemu ya siri. Akaniambia hizo ni za nini tena? Nikamwambia hizo zenye unaleta itabidi tupeleke na wewe kwa mganga kwa sababu ya kufanya huyo mtoto afanane na mzee wako. So ndiye akaniambia hiyo itawak. Nikamwambia itawak. Nikamdanganya tu ni hiyo tu. Tukipata hiyo nywele kila kitu imeisha. So mimi ikawa tupeleke Friday. But mimi nywele niliambiwa na mganga, conditions zenye nilipewa isilale, hata isipitie kwangu. Venye tu nimeshika hizo nywele na hiyo mkono nisibadilishe, nilete tu hivyo. So mimi nikaipeleka hivyo hadi kwa mganga. Na hata venye alipokea kama amewekea ile vitu zake. So mimi nikaweka nywele hapo juu. So mganga akafanya mazingaombwe yake, nikamwambia nimefikisha nywele, so nataka kujua what next.
Kitu cha kwanza, eh? Wewe. Yaani sija understand kwamba kitu ambacho kimekufanya ukakuwa so hivyo namna hivyo.
Yeah.
Kitu cha kwanza, wewe sio mtu mzuri.
Unaona ndivyo venye
Kwa nini afande?
Wewe sio mtu mzuri.
anaongea ni kama kitu ya kawaida kwake.
Kwa nini afande?
Kwa nini uchukue nywele za mwanaume mwenzako alafu una plan murder? Do you know that is planning? Una plan.
No planning murder. Ilikuwa ni na discuss.
Kwa nini unapanga kuua? Do you know?
Sipangi kuua kwa sababu afande, ukiangalia nimechukua nywele kutengeneza.
Haupangi na mzazi akufe, si ndio?
Nyamaza, eh? Nyamaza, eh? Umenieleza ya kwamba unapeleka nywele ati kwa sababu mtoto afanane. Kitu cha pili, wewe mama,
Mimi si mama, mimi ni msichana, excuse.
sitaki kujua kama wewe ni msichana ama wewe ni nani. Nasikia nyinyi wawili ninaona ni kama kuna kitu ambacho hakiendelei vizuri. Wewe mzee, sijaelewa vizuri. Kwa nini utake kuua kwa sababu ya kitu kidogo namna hiyo?
Sikutaka kuua afande. Nilitaka kutengeneza mtoto ndoa ya
Hautaki kuwa lakini uko sawa na kila kitu inaendelea. Hiyo ndio kwako kutengeneza.
nilitengeneza ndoa ya huyu msichana kwa sababu aliniambia akipata mtoto itakuwa furaha kwake.
Hiyo ndio kutengeneza kuua. Kuua ndio kutengeneza.
Sijakataa ulikuwa unataka kutengeneza, lakini ilikuwa lazima uue.
Kuua.
Mganga alinipatia instruction lazima tutoe kafara ya mama.
Mbona hukuniambia?
Afande, imagine yako sawa mtu akikufa ndio utengeneze, ndio hiyo ndio kutengeneza.
Yes. Hiyo ni kutengeneza.
Hiyo ndio kutengeneza, mtu akufe juu ya hiyo.
Sasa ningefanya gani?
Sikizeni hapa. Sitaki majibizano.
Ningefanya gani ingine?
Mwache nifanye kazi yangu. Sawa?
Afande, mimi nataka nywele zangu zirudishwe.
Mwache nifanye kazi yangu. Sawa?
Nikutolewa wapi nywele?
Utanipeleka kwa hiyo mganga wako.
Hakuna mganga mahali tunaenda.
Wewe sikizeni hapa. Sitaki majibizano mingi. Nataka tuende point by point.
Afande, mimi nataka nipeleke kwenye hiyo mganga wako.
Wewe kijana, tulia, eh?
Tulia. Sefanda amekuja.
Tulia, sawa? Si nimekuja. Nimeitwa hapa kwa sababu nitatue hii jambo, sawa? Sawa?
Sawa.
We mzee, na ningetaka kujua nywele ziko wapi?
Kwa mganga.
Ushapeleka kwa mganga.
Yeah.
So ni kumaanisha mama ya huyu already mshakamilisha, yeye anakufa, eh? Mama ya huyu.
Yeah, hiyo tushakamilisha kila kitu.
Ona uko sawa nayo kabisa.
So mama ya huyu
Hiyo ndio inaniuma.
Hiyo tushakamilisha.
Eh?
na mmepanga nyinyi wawili.
Unajua wanasema
Mimi nimepanga na yeye afanye, tulipanga na yeye tukua wapi?
Wewe ulipeleka, wewe ndio
Mimi sikupanga na huyu.
unajua
ulipeleka nywele.
Hakuniambia, sijakataa nilipeleka nywele, lakini hakuniambia anapeleka nywele mama yake akufe.
Si wewe ndio ulipeleka nywele hapa?
Unasikia? Mimi hakuniambia kitu kama hiyo. Sasa mimi napanga naye wapi afande?
Hey, hey.
Lazima mkuwe mko na communication kwa sababu sioni.
Mimi sina communication na huyu mtu.
Afande, walikuwa wametext
This
Nyamaza,
wanapatana kesho.
demon.
nyamaza, nyamaza. Hapa hatuyuko kubishana. Sawa? Hapa hatuyuko kubishana. We mama, Kitu nimekueleza, sitaki kujua, ninatumia tu jina la heshima.
Nimekwambia afande, mimi si mama, mimi ni msichana. Sawa? Yeah. Sasa unaniita mama aje?
Unaitwa jina gani? Wewe ni nani?
Naitwa Nana.
Nana.
Mm.
Sawa. Nana, umesema umepeleka, ulinyoa nywele za huyo, ukapeleka kwa huyo apeleke kwa mganga, ndiposa mtoto afanane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwani huyu hukujaribu huyu?
Si ati sikumjaribu. Tumekuwa tukifanya na hivyo period of time. Sawa?
Ama ni shida gani? Kuna shida kati ya wewe na huyu? Kwa sababu nimeelewa nyinyi wawili mmeoana, eh?
Mhm.
Kuna shida gani kati ya nyinyi wawili?
My husband haizi nini?
Uko sure jina tukuwa tumeenda hospitalini?
Kama tumekaa na yeye for 3 years.
Uko sure aje?
Ngoja, kama tumekaa na yeye for 3 years.
So uko nikuuliza, so means you are good with everything, endelea, si ndio?
Nishaipata mimba? Sijai. Tumekaa na yeye for 3 years. No, I'm not good.
Venye unaongea kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa.
Sijasema kila kitu kwa perfect.
Kila kitu iko sawa.
Wewe kubali kama huwezi kazi
Sijasema kila kitu kwa perfect.
So mko sawa, mzazi wangu akufe juu ya hiyo, si ndio?
achana.
Nani amesema mtoto wako
Haiku imefika situation ya mzazi wako akufe, lakini ilibidi mganga no, sasa hata ashazeeka, so unataka akae akifanya.
Ehe. Si unaonekana uko sawa na hiyo kitu ikihappen hivyo. Oh, akufe juu amezeeka, si ndio? Akufe juu amezeeka.
So
Ingekuwa ni mzazi wako?
mzazi akishazeeka acha kwa. So nini unataka?
Ingekuwa ni mzazi wako?
Wewe unataka mtoto, tunaokoa kizazi yako next.
Ingekuwa ni mzazi wako? Ingekuwa ni mzazi wako?
Tunataka kizazi next. So wewe ukitaka mimi nakutafutia mtoto wewe
Ehe. Oh, kizazi kingine uwe mzazi wangu, si ndio?
Yes.
Na uko sawa na hiyo?
Si mimi nimeona tu iko right. No problem.
Uko sawa na hiyo?
Niko no problem hapo.
Eh?
Hapo tu iko sawa. Kama huwezi kazi mwanaume, tuseme usaidiwe, tukugonge ukuje.
So uwe mzazi wangu uko sawa hiyo, si ndio? Uko sawa mzazi?
Jiongeze mwanaume mama.
Afande,
So afande nasikia ako sawa na kuua. Yako sawa akufe.
Nyamaza, nyamaza. Aha.
iko hivi, wamekuwa kwa marriage for 3 years.
3 years.
Yes. Wamekuwa wamekunywa dawa.
Huyu wameoana miaka 3.
Yes. Wametumia dawa za kienyeji, wameombewa, but hawakuenda kwa hospitali kuangaliwa ni nani ako na shida ama kuna shida. So huyu juu ya peer pressure akaona the only solution ni atoke nje ya ndoa ajaribu.
Kitu cha kwanza umekosea, eh? Kwa nini si ungetafuta solution nyingine? Mungepeleka huyu na muandamane nyinyi wote, mwende muangaliwe shida iko wapi. Shida si kutatua na uchawi. Shida si kutatua na kuua. Hilo ni jambo za kustua sana. Kwa nini utatue shida na uchawi na kuua?
Sasa mimi mwenyewe sina shida.
Ushirikina.
Hauna shida kino ulipeleka nywele.
Mbona ukatatua na uchawi?
Mimi sikupeleka nywele juu nataka. Mimi sina shida. Maybe wewe ndio uko na shida.
Uko sure jina tu kwenda hospitali?
Ulimpeleka mwende mkaangaliwe?
Tuenda hospitalini tukaangalia.
Sasa kama afande umekaa na mtu for 3 years.
Huyu alikuambia mwende muangaliwe ukakataa.
Tulikuwa tuende hospitalini kabla afanye hivyo.
Ama sasa mimi naona we ushaandikisha hii kitu.
Sikuwa nimeandikisha, jua hadi nimejua leo.
Sasa kama hujaandikisha nitakusaidia namna gani?
Tutaenda kuandikisha. Because mimi siwezi taka mzazi wangu akufe. Naona watu wako sawa na mzazi wake.
Wote tuko sawa na nani? Na nani?
Si unaona you are cool and everything, unasema shida.
I'm cool of everything. Na nani?
No, not cool. Wacha nikwambie ukweli mwanaume.
Unadhani nafurahi juu mamako anataka kufa?
Kitu ya kwanza.
Kitu cha kwanza, nyinyi wawili muko na hatia. Sawa?
Hatia gani afande? Mimi siko najua.
Muko na hatia.
Hatia nini?
Mimi siko najua.
Lakini si ulikuwa unajua mnapeleka kwa mganga?
Muko na hatia.
Mimi sina hatia.
Mimi alikuwa mimi nilikuwa najua anapeleka kwa mganga lakini sikuwa najua anapeleka
Juu ushakubali.
Hatia yenye muko na, ni kupanga mauaji.
ndio huyo mama akufe.
Mnapanga kuua.
Mimi sijapanga mauaji na huyo mtu.
Kitu ya kwanza mimi msiniambie niwapeleke, mimi msiniambie niwapeleke kwa mganga.
Mbona mnapanga kuua?
Hiyo kitu ya kwanza mtoe hapo. Hiyo toeni kwa akili yenu kabisa.
Wewe mzee kwanza, wewe you look so evil. You look so evil.
Hadi
Nimekuja kujua mbona unachukua nywele ya mzee na hata huna akili, una admit tu kwa media umechukua nywele umepeleka kwa mganga.
Yes, nimechukua nywele mimi nishapeleka.
Eh?
Nimechukua nywele nishapeleka. Na afande usiniambie sina
ona
Na
akili because venye
anadiria tu.
hata nikiwa ujisikii, unaweza kuwa unaambia tu afande, yes, nimechukua nywele nishapeleka.
nimekaa hivi. Yes. Yes. Si nimechukua nywele nishapeleka.
Kwa kutoka Kenya gani hii?
Afande tuende ni report hiyo ashikwe.
Wewe kwa nini unasikia uchungu wakati huyo unasikia huyu amesikia amepeleka nywele na wewe mwenyewe ndio
Mlikuwa
Mimi sikuwa najua.
wewe ndio
Mimi kinafanya nasikia uchungu ni cha mama
si mlikuwa mpeleke pamoja.
umepanga hivi.
yake. Mimi sifanyi, mimi kinafanya nasikia uchungu.
Umepanga, ngoja, umechukua nywele umepeleka kwa mganga. Ati ndiposa mtoto afanane. Kama ulijua kwamba huyu ako na shida, mbona hukumwacha? Ungemwacha tu.
Nimwache tumekaa naye for 3 years.
Yes. Watu wanakaa hadi miaka 7 na wanaachana. Hadi miaka 10 wanaachana.
Hata wewe afande huwezi acha bibi yako.
Eh?
Ai.
Wanaachana.
Ujue mzazi wangu akifariki imeisha.
Nana, nikuulize, how comes ulifika place ukaamini stranger na nywele za bwanako? Juu wakati alikwambia uende umshave, ulipelekea huko kwanza, si ndio? Hizo nywele mbona ulimtrust akae nazo hadi Friday? Mbona mngeenda hiyo siku? If you really truly, really truly love this guy.
Huyu mtu Huyu mtu ilikuwa tuende na yeye. Mimi sasa sijui.
We.
Alikuwa ananipeleka peleka tu hivi hivi.
Mi si mtu, mi ni baba ya mtoto wako.
Juu wakati ulichukua nywele ungeshikilia hivi muende mpaka kwa mganga, si ndio?
Eh.
Wewe ulichukua ukampatia.
Sasa alisema mganga wake venye amesema hapa, alisema mganga wake hafai ende na mtu mwingine. So alienda peke yake.
In rules ana condition yenye nilipewa na mganga,
Ewe mwanaume utanipeleka kwa hiyo mganga wako.
sifai kukuja na mtu. Nafaa kuchukua hiyo nywele na mkono yenye nimeshika nikapeleka.
Sasa ndio wana uliamua kunipeleka peleka hivi.
So mi nikamzungusha hata Friday, the following Friday wakati alinipigia, kwani kunaendaje, nishajiandaa.
Wakati alikupea nywele ulimwambia nini? Unafaa kupeleka Friday.
Nilimwambia nywele tunafaa kupeleka Friday.
So unafaa kwenda nazo kwa nyumba.
Yeah.
Kufanya nini?
Sasa naenda na nywele ndio Friday ifike twende. Lakini mganga venye aliniambia nywele inapita direct mpaka wapi? Mpaka
Kwa sure je ziko kwa nyumba yako unatuchocha?
Ni hivyo natudanganya.
nyumba yangu nywele haziwezi ingia.
Uko sure aje ama ulimdanganya uko sure je ziko
Nywele kama hizo.
The same way ulimdanganya.
kwako?
Nywele zako haziwezi ingia kwa nyumba yangu.
Afande ama alimdanganya anapeleka kesho, tuko sure je hujaziweka kwa nyumba pia.
Wewe unachukua nywele zako niziweke kwa nyumba zangu zifanye nini?
Kwa sure je ama sio mganga mwenyewe?
Haina shida kama mimi ni mganga, kwani si hata ni sawa? Mwanaume jiongeze, acha kukaa tu hivi kaa ndio suruali bibi yako anatembea nje.
Na utamtusi.
Na utaongea hivyo.
Uza mtusi kama alikuwa mzuri si angekupea mimba.
Na utaniambia hivyo hata wewe.
Wewe ulikuja mimi nikupea mimba.
Wewe, tumia lugha ya heshima, sawa?
Ah, si alikuja nimpe mimba.
Tumia lugha ya heshima.
Hakuna lugha ya heshima hapa afande.
Tumia lugha ya heshima.
Yeye venye ananiambia nini hapa?
Utaongea.
Tumia lugha ya heshima.
Ananiambia nini hapa? Sitamtusi. Wakati aliona ni mzuri si angekaa kwake.
I'm warning you. Tumia lugha ya heshima.
Hakuna lugha ya heshima hapa afande.
Wewe unapanga kuua alafu unakuja kuadmit.
Kupanga kuua mtanifanya so yeah, nimepanga kuua so
Unapanga kuua. Ati mzazi wa huyu akufe kwa sababu
Na ndio uogopi kusema unataka kuua, si ndio?
si alale.
Uogopi kusema unataka kumuua.
Utafanya nini?
wewe kuja hapa.
Nitakuganda na bibi yako leo. Leo nitakuganda.
Wewe.
Naona ni kama mnataka kunichezea, mmenizoea.
Sitaki ujinga hapa. Sawa? Sitaki ujinga hapa.
Kama umeshindwa mwana umejiongeze wewe.
Na uogopi kusema unataka kuua.
Tulia, eh? Kama unataka kusaidika utulie. Sawa?
Sawa.
Sitaki kuona hii maneno hapa. Sawa? Na wewe ninaona unajua kukunja ngumi sana, si ndio?
Najua afande, lakini sasa shida mtu akikuja vibaya mimi namtengeneza. Hiyo ndio rule.
Na uogopi kusema hivyo, si ndio?
Mimi ukuja vibaya na kutengeneza.
Ken.
Utamtengeneza kwa mangumi na umtengeneze kwa uchawi na uwe.
No.
Yes.
Yeah?
Yes. Kama anataka, kama hizi kaa hizi jiongeza ama hizi kaa vizuri, nitamuonyesha kukaa.
Na uogopi, si ndio?
Eh.
Si usimame saa hii.
Ah.
Jones utulie.
Kijana.
Si tunajaribu
Ngoja.
Jones utulie.
kusolve.
Na sitawaonya tena.
Kijana, mimi
Sawa?
Si uliona tulikuwa tumeshindwa
hey.
Ai.
na hii kitu hadi tukaita nini hapa.
Umeona umebikabika mbele yao, mbele ya madam, hata after afande hajakuwa unaona uko na nguvu. Kijana, nitakukunja kunja.
Na inakuogopa. Na inakuogopa.
Nitakukunja kunja.
Hey, na inakuogopa.
Nitakukunja kunja.
Sukae chini Jones basi. Ni nini?
Wewe unanijua kweli? Ama umeona wewe usiniite mtu na mimi ni baba mtoto wako saizi.
Achana na huu mtu.
Unafaa ujue hivi.
Baba ya mtoto wangu my foot.
Unajua ukizaa huyu mtoto hiyo dawa ikose kufanya kazi ama hiyo nywele, huyo mtoto anifanane, utanipea mali yangu. Ni ile sitaki mtoto. Mimi niko na watoto, niko na familia.
So, huyu akini una expect nenda pe? Una expect nenda wapi?
Eh? Enda ukae chokora street huko.
So, check hiki
Eh, sausage.
Hey.
mtu.
Eh. Wewe nitatuki mtu lakini utajua nilikufanyia kazi siku moja nikatimiza.
Lakini hata ulisikia vizuri, idiot.
Huyu ndio suruali, huyu ndio suruali alishindwa na kazi.
Na utaniita hivyo, nasikia?
Ulisikia vizuri pia wewe.
Hii si mwanaume wako alishindwa na kazi.
Na utaniita hivyo.
Wewe kaa chini.
Usi ulishindwa na kazi ndio maana akuja kunitafuta mimi mtu.
Utaniita hivyo, nasikia?
So, ai nitakuita utafanya, utadu.
Utaniita hivyo. Hehe.
Hey, hapa leo yani sasa niko different. Hata sasa hiyo mambo yenye unaona hiyo sasa mbele ya madam, sasa nimeileta mbele ya afande.
Utafanya nini? Utafanya nini kubwa?
Nikuonyesha mimi hata afande hawezi nishika.
Haezi kushika.
Hata kuniguza hawezi.
Haezi.
Sasa wewe unafikiria kwa sababu unatumia uchawi huwezi shikwa?
Wewe. Hauwezi afande.
Nani tumeona mambo mingi. Hawa wachawi nimedeal na wachawi.
Hiyo yenye umeona, wenye umeona wale ni wale wa sarakasi wa kutengeneza roiko.
Wacha hawa wachawi wa nywele. Hauwezi tisha hapa, huwezi tisha mimi.
Wangu ni mawe na ni chuma.
Sawa?
Hey.
Nani? Hautatisha huyu. Ati unataka kuua alafu kuja unitishe mimi.
Afande, mimi niko sawa.
Unasikiza?
I'm right.
Sikiza na usikize hapa kijana, eh?
Eh.
Sikiza na usikize hapa.
Afande, huyu mtu hawezi niletea yeye kali alishindwa na mke wa na wife wake.
Sikiza na usikize hapa. Usifikiri uchawi tunauogopa sisi.
Sidhani nakuogopa hapo.
Ama mimi naogopa uchawi.
Eh.
Unasikia?
Ngojeni sana mtaogopa.
Mimi hapa siogopi uchawi. Unasikia?
Sasa afande, umekuja kusuluhisha au umekuja kunipea msomo?
Siogopi uchawi hata kidogo.
Ndio nauliza swali.
So uogope kuwa ni bado unatisha.
Wewe mwenyewe ndio unatisha, unatisha huyu na pia mimi unanitisha.
Afande, sijakutisha, nimekuelezea vizuri.
Kitu cha kwanza, wewe umeenda umechukua, umenyang'anya, umebomoa boma ya mwingine, si ndio?
So nimebomoa yeye, kama ameshindwa na kazi si asaidiwe.
Umebomoa boma ya mwingine.
Kama ameshindwa na kazi si asaidiwe. Mimi hata nikishindwa na kazi na nisikie wangu amegongewa na wameleta, nitafurahi.
Wewe ulijuaje na wajaangaliwa? Ulijuaje
So huyu
Nitasema wacha ni
Oh.
na wajaangaliwa?
mtu ni normal kwake.
Kwako ni nomo.
yes normal. Yeah, yes normal.
Oho, so mamako akitaka hiyo kafara ulisikia vizuri, si ndio?
Utishe na utaki kuwa na bado ni nomo kwako, si ndio?
Kama mzazi ashazeeka unamfanyia nini kwa boma?
Ashazeeka.
Wewe tengeneza kizazi kingine bana.
Nimekwambia nataka akufe.
Acha kukaa kaa tu hivi hivi bana, unafikiria mtu asha nini?
So kizazi ianze na wewe, si ndio?
Nimesha kutengenezea already, wewe uendeleshe.
Oh, kizazi ni yangu.
Sasa already mtoto tushatengeneza.
Eh? Eh.
Atakufanana. Hata akitoka atasema yenyewe ni wako.
Atamfanana lakini damu itakuwa yake, itakuwa yako.
Eh.
Sawa?
Lakini sasa hata nifuata.
Hata mimi siku nilikwambia nataka mtoto. Ulishindwa, ulisikia nimeshindwa na watoto. Mimi nina watoto bana.
Usingekaa na bibi yako basi.
Na wakati ulikuja kunitafuta si ungekaa na dume suruali chako hapa. Wewe unaniambia nini wewe? Au ulishindwa na mume wako si ndio maana ulinitafuta? Uliniona mimi naweza kusaidia?
Ah, ah, mimi sitaki maneno mingi, nataka nywele, excuse me.
Si ukate zako za kichwa umpatie.
Ai.
Nywele sijui
Kama wewe ulikuwa unataka hizo nywele na huku unataka huku umepanga kitu mbaya kuhusu bwana yako, kwa nini ulimpelekea nywele?
Huyu mwanaume anajiona kumbe anajua vitu.
Na uko hapa unasema unataka hizo nywele. Wakati unajua
Mimi hakuniambia inatoa kafara ya mama yake. Mimi hakuniambia kitu kama hiyo
Wacha nikae uamuke tena.
wakati umejua
afande, sawa?
Na uogopi
umekosea, wakati unajua umekosea ndio unasema unataka nywele.
Wacha nikae vizuri uamuke sasa uone vile nitakutoa hapa.
Utatoka hapo utaniona.
Wakati unajua uko na hatia.
Najua nimekosea sikatai.
Wakati unajua uko na hatia ndio unasema uko na nywele.
Najua nimekosea sijakataa, sawa? Najua nimekosea na sijakataa, sawa? Lakini mimi siko najua anatoa kafara. Mimi siko najua, sawa?
Afande, mimi nataka kupelekwa kwa mganga, mzazi wangu hatauliwa.
Nafikiria kabla hujampelekea nywele, lazima mkuwe mmezungumza na kuna ile
Sasa wewe unaamini Mungu, huyo Mungu wako.
Mimi sijazungumza na huyu
maelewano
Ukiwa unaamini huyo
mtu.
mlielewana nyinyi wawili.
Mungu wako, si umwambie enda umuombe akurudishie nywele.
Hapana. Eh.
Wacha kunidunga hapa.
Si unipeleke huko tuone ama atanisaidia.
Afande, wewe unasota hapa.
Wewe enda kwa Mungu wako akuombea akurudishie nywele. Tuone kama atabishana na Mungu wangu. Wewe, acha kuniambia mambo yako.
Wewe afande, sio unasota hapa.
Kitu cha kwanza, sikiza hapa.
Usort nini?
Afande, unanisaidia ama
Ndio
Sikiza hapa.
unisaidii?
mimi kwanza siwezi enda ndani.
Nimekuja, niko hapa kutatua.
Unaenda.
Sawa.
Ako hapa kutatua.
Na kama tunaenda tunaenda wote, sawa?
Niko hapa
Na
Mimi siendi ndani.
kutatua.
unisaidie vile nitapata nywele
Hiyo nimewakataza.
Tunaenda wote, kama tunaenda tunaenda wote.
zangu.
Siendi ndani, si nimewakataza.
Sasa nashangaa, wewe nyamaza, nashangaa sana.
Sasa nyinyi mnapigana na mko na mmebeba mtoto wake.
Nashangaa.
Na usikia afande
Nitasaidia nani na nitashika nani? Wewe utasema unataka nywele.
Shika bwana na bibi waende.
Yezi nishika juu kwa mimba ala.
Wewe mama yako anauawa, nywele zako zimeenda, umesharogwa.
Eish.
Mwingine ndio huyu ni mzee
na
Mimi na
mwenye hana akili na uko na watoto.
ako na watoto
wewe unaona niko sina akili.
Wewe unaharibu boma ya mwingine
Wewe
na ako na yake.
na unapanga mauaji mkiwa na huyu.
Na kosa kupanga mauaji.
Mimi sipanga mauaji. Sasa
Mkiwa
afande usikuje
unajua afande
na huyu wawili.
kunisomea hapa.
unafanya kwanza ikiwa guilty.
Chukua watu wawili waweke ndani. Juu ajielewi.
Sasa wewe na huyu nyinyi
Kama wangekuwa wanajielewa wangekuja kunitafuta.
Tunasema nini?
wawili ndio nafaa,
Afande, ama unisaidie uniambie.
Ushike nani?
kwa sababu wewe umepanga mauaji mkiwa na huyu.
Mimi na uwezi nishika.
Ama umeleta afande hapa na nisaidie
Utalea mtoto afande.
Si afande
uniambie.
Ukinishika utalea mtoto.
amekuja hapa kukusaidia.
Serikali itakulelea mtoto nani?
Na mimi sitaki kulelea watoto wangu na serikali.
Serikali itakulelea mtoto.
Sitaki kulelewa.
Ama afande unisaidie uniambie.
Ala.
Akao usaidii utafanya. Wacha kwanza leo sasa nikae vizuri, ukuje na hiyo ngumi yako sasa. Ndio utanipata nimechange. Today
Umechange kwa kuwa nini? Umechange kwa kuwa nini?
Alien.
Eh?
nitakufanya kuku hapa saizi.
Eh? Si unifanye, nifanye sahi.
Nitakufanya kuku.
Eh?
Sawa.
Si unifanye sahi.
Lile
Na wewe na bibi yako.
Asweni mwanaume, si unifanye sahi.
nitakufanya kuku.
Kijana, tulia, tulia. Nimekwambia tena eh. Kama unataka
Afande, ama unisaidie
Tunatafuta suluhisho.
kusaidiwa, kama unataka kusaidiwa, wacha vita kijana.
uniambie.
Tulia usaidiwe. Sawa?
Kijana ananyoa nywele mpaka anachonga kwa kichwa, anajiona yeye anaweza.
Sawa.
Wewe unaweza utabishana na wazee.
Yaani nyamazie, uninyamazie, unasikia?
Mimi niliona jua mbele yako kijana. Niliona jua mbele yako. Wewe ni kijana mdogo sana.
Afande, ama unisaidie uniambie.
Sikiza kitu ya kwanza kijana. Mimi kama si huyu madam, hata wewe mwenyewe na ndio umefanyiwa hii kitu huku umeripoti. Nimeitwa hapa kutatua. Kitu cha kwanza, hujakuja pale kwa station ukaandikisha hata OB yote, au ukaandikisha. Hujaandikisha.
Afande, nimejua tu saa hiyo umepigiwa simu ndio nimeambiwa.
Sina saa hizi hata ukifanya aje siwezi kamata huyu na huyu kwa sababu wewe mwenyewe hujaenda pale tukakomplain.
Afande, tuende naye basi nipo tukuje washike.
Wewe ukaandamana, ngoja
Oh, kuja tushikwe, si ndio?
Si ndio?
Kumaanisha ukuwa unanipenda.
ngoja.
Kwenda.
Ukichukua nywele zangu peleke ziende kwa mganga, ulikuwa unanipenda.
Na ungezalisha basi.
Sawa.
Wewe kwanza, wewe unasema azalishe, ulikuwa umemwenda mkapima ukajua shida iko wapi kabla hujaenda kwa hiyo
Ndio alisema.
Afande, tuende ukuje washike wote.
Alisema tulikuwa tunataka sawa.
Afande afande hesabu ya 1 plus 1 equals 11.
kabla hujaenda kwa mchawi na
Tena unataka kushinda ukiuliza. Mtu umekaa na mtu miaka 3, hawezi fanya kazi.
nani, watu hata wanakaa hata miaka 5, wacha kushinda hapo ukiniambia.
Na umeenda nje umejaribu. Na mbona nimeharibu?
Wewe kwanza unaharibu boma za watu. Wewe kwanza, wewe ni mzee uko na tabia mbaya sana.
Afande, nataka tuende tuandikisha ubi ukuje
Yangu
Uko na tabia mbaya sana wewe.
washike wote.
unachelewa.
Alafu na wewe mama, na sitakuita tena, nitakuita.
Na tena usiniite mama afande tafadhali. Why guy usiniite afande? Gani afande? Tusikosane.
Nyinyi mgombane, mimi sina shida.
Sasa nyinyi mumeanza sasa, mnafaa
Ah, tusikosane.
Mimi mambo yangu nishamaliza.
Ukiniita mama tena tutakosana afande. Mimi sitaki hiyo uniform yako.
Unajua mimi ni nyinyi mgombane, mkimaliza gombana.
Lakini very soon unaitwa mama.
Sasa uli akiniangalia na kama mama mzee.
Kubali tu.
Wewe si usort mambo, siombe bibi yako
Wewe niangalie vizuri mbona kama mama uangalie
Afande,
aache kuongelesha afande
mama.
tuende andikisha ubi ukuje
vibaya.
Hapana, hata ukiitwa mama utasikia vibaya.
washike wote.
Ala, I'm not a mother.
Mimi niko sawa.
Although nitakuja kuwa mama lakini mimi si mama.
tafanya hivi kijana, tafanya hivi. Kitu cha kwanza utaenda pale kwa station uandikishe, alafu kama ukiandikisha hapo sasa ndio tutaingilia, kwa sababu mimi siwezi arrest huyu na huyu kama huja raise complaint.
Ni sawa afande, tutaenda niandikishe.
Nasikia hatuwezi andamana na wewe kwa sababu mimi nimeitwa hapa.
Hey, ulikuwa unataka kwenda kumpea 200, ulikuwa una uone.
Unasikia? Hatuwezi andamana na wewe.
Sitaki kuonekana kwamba mimi kuna mahali tumeingia na wewe ukaninunulia chai ama mimi ni mfisadi.
Hata inaweza kuwa hata mmebaiana huko chai.
Nasikia?
Hii
Na sitaki kuonekana ni kama nakutetea zaidi.
Sasa utaongea hivyo after
Afande,
Kitu cha kwanza, wewe hapa niko hapa
Unamtetea hapana cha kusema hakuna
tulia na wewe.
kufuata haki na sheria. Unasikia? Nafuata haki na sheria.
Ah, na mimi usiniweke kidole.
Na niko hapa kutatua hii maneno.
Afande, afande.
Unasikia? Nyinyi wawili kwanza nimestuka sana.
Afande, hata
How evil are you? Mnapanga hadi kuua wazazi.
I'm not evil. I'm not evil.
Do you know?
afande.
na bado unarusha mdomo kusema
Hii ni kesi hata ya mzee ya
Yeye ndo evil.
hivyo.
chief.
I'm not evil.
Hii kesi hata sijui umeleta hapa nini.
Mbona huku unaenda kwa mganga ama uko kama yeye?
Ah, nimeenda kama mzee kwa mganga.
Kesi we ni utanyamaza.
Na usiniletee hata wewe.
Afande, hii kesi hii ni kesi ya mzee wa mtaa.
Hai.
Kama kesi itakuja kuandikishwa police station, hao watu wanakuwestia time.
Watu wa gani?
Huyu jamaa angekuwa ashamaliza hii kesi police station, tungekuwa tushamalizana hapa tumeenda. Kama ni kwenda kwa mganga nitakupeleka, lakini utembee kinyuma nyuma. Hiyo ndio sheria najua nitapewa. La pili, afande, kama hawezi taka kufanya hivyo, hii kesi hata amekusumbua akili. Wewe ondoka, enda kaja andikisha kesi, ni kama hata huyu jamaa huyu ameridhika na mimba yangu atalea mtoto.
So umekubali utanipeleka kwa mganga?
Unafikiria mimi kama ofisa wa serikali nimeandikwa kuserve the people of Kenya.
Unajua before
Unafikiria mimi nitakuachilia wewe uendelee na hiyo uhalifu yako?
sikiza fada hiyo, usinitishe na mambo yako ya huko ndani.
This is a warning. Na wewe utakuwa kielelezo kwa watu wako na nia mbaya kama hiyo yako.
Huko ndani utatangulia wewe. Kwani hiyo jela wamejengea chawa?
Unasikia?
Wajajengea chawa, wamejengea binadamu
Ngoja.
Eh.
ama wamejengea kuku?
Wewe utakuwa kielelezo kwa wazee
Wacha nikuambie.
So umekubali utanipeleka kwa mganga?
wenye wana nia mbaya kama hizo
Wewe usiniambie vitu.
Ah, si umesema utakubali, umekubali
Unasikia?
Ah,
kunipeleka.
Kupeleka kwa mganga ni wako.
tulia.
Ah, si umesema utanipeleka?
Afande,
Ah.
Hapana, simtulie jameni.
kumbe kesi ijaandikishwa OB, mnanisumbua hapa akili.
Afande, iko hivi.
Okay.
Hii kesi tukiandikisha, is there a way tunaweza pata justice ama?
Hao watu wamenipanda uko na afande. Hai.
Yes, kijana, nitakupatia ushauri eh.
Ndeni kwa chief. Lakini kuna ngazi ya chini.
Enda kwanza uandike.
Ushauri ya nini?
Uraise complaint yako, ukuje na OB, alafu tutaarrest hawa wawili ndio uchunguzi uendelee.
Ay, arrest na mu arrest nani?
Kitu cha kwanza, nywele zako zimenyolewa.
Huyo afande.
We chief, afande chief anajua.
Mama yako amepangwa kuuawa.
Wa?
Chief anajua nywele ni anajua kesi.
Unasikia? Na hawa wachawi eh?
Kama chief wachawi
Wachawi wa gani?
Enda
Wachawi wewe.
Unasikia hawa wachawi eh?
kuandikisha tu sana.
Wewe.
Mimi nimewaambia nitakomesha hili jambo. Kwa maana watu nimekuja kugundua watu kwa vijiji hizi zetu kuna mambo mengi ya
Unakomesha na nani?
unajua kijiji kuna chief.
Ae, najua venye so
Unajua kuna chief. Na unajua kuna nyumba kumi.
najisikia.
So
Wacha nikwambie kijana.
Exactly.
before ifike huko juu, wacha tuanzie kwa nyumba kumi. Sasa hata mimi niende ni report kwa nyumba kumi. Kumbe hujaandika OB, unanisumbua akili hapa kijana.
Hata tuenda kwa mzee wa nyumba kumi hata.
Kijana, hebu
Oh, so mmeshirikiana hivyo, si ndio?
Nani ameshirikiana na yeye?
Ah, si basi mnaniamua hivyo, si ndio?
Mimi nasema kinafaa wewe, mimi
Eh?
kijana.
ameshirikiana na yeye.
Wewe sikiza eh?
Sijashirikiana na huyu mwanaume, sawa?
Niko hapa kushinda nikifuata maneno ya nywele. Kitu cha kwanza, niko hapa kuprotect. Kwanza niko hapa we mama.
Ah, wewe kwenda upate mambo hiyo chai.
Mama.
Na nimekwambia mimi si mama.
Mama.
Sawa? Nimekwambia mimi si mama. Mimi ni msichana, sawa?
Mama.
Msichana ama unataka nisimame nikuone?
Wewe warn bibi yako aache kujibujibu afande ovyo ovyo.
Wewe ngoja. Nyinyi wawili nitahakikisha kwamba nyinyi wawili mmekoma.
Wawili na nani? Huyu wawili na nani?
Wewe boma za watu mnaharibu boma tu za watu. Na unapanga mauaji.
Kama watu wajui kutunza boma zao, si niwatunzie?
Kijana, nitakusaidia eh? Kwanza tuende kwa na tutaandamana na wewe.
Au msaidi? Kwa hivyo umekuwa Red Cross.
Na utaongea hivyo.
Wasiseme ati umenionga. Unasikia?
Ah, ushaungwa.
Ah,
Uende uandikishe, alafu ukiandikisha I think kutakuwa na communication. Madam, wakati huyu ameandikisha mtanialika tena eh?
Okay.
Hawa watu
Ni sawa.
Ndiposa uchunguzi iendelee kati ya huyu na huyu.
wameshirikiana kwa watatu.
Yeye endeni muandikishe.
Unasikia? Lazima tupate suluhisho ya hili.
So afande, uko sure utakuja kunishika?
Sawa?
Okay, ni sawa afande.
Wewe ngoja.
Wewe kwenda
Utakuja kunishika?
Watch my footstep.
huko umelipwa chai huko alafu unakuja
Madam.
Ngojeni nyinyi wawili.
nini? Kwenda huko.
Utakuja kunishika?
Najua hamjui.
Wewe tembesha kiatu uende mahali unaenda wewe.
Sawa.
Madam, asante sana.
Wewe umeshinda na kazi ya kufanya.
Mimi nimeenda kuandikisha.
End uandikishe ndio uchunguze hii.
Nenda uandikishe statement.
Na uandike na kalamu ya blue na ama wedding weke ya red.
Tutapatana na wewe.
Tunapatania wapi? Kwani barabara tunapatania hapo? Celebrate fucking.
Excuse me, nipe mic.